A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo bado tupo katika ardhi ya Nairobi na insha Allah tunaendelea na madarasa yetu biidhnillahi alkarim. Lakini kabla ya kuendelea na darasa letu na kuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili mradi uweze kujifunza mambo mengi ambayo tunayoyafundisha kila ya siku insha Allah. Na darasa letu la leo biidhnillahi alkarim tutajifunza kwamba sio Freemason bali ni Qur'ani. Suratul An'am si Freemason, ni Qur'ani. Kwa nini tunasema sio Freemason? Suratul An'am inatumika katika kubadilisha maisha yako. Sasa inawezekana ukaitumia Suratul An'am katika kubadilisha maisha yako, halafu wapo baadhi ya watu wakasema mtu fulani sasa hivi ni Freemason, kulingana na kule kubadilika kwa haraka. Watu wengi wamekariri mtu akiwa hivyo ata change kwa haraka, wanasema huyu ni Freemason. Si kweli. Qur'ani si Freemason. Suratul An'am sio Freemason. Sasa naomba uzingatie haya ambayo tunayokwenda kuyasoma kwa sasa. Suratul An'am kwanza uitambue, ma huwa Suratul An'am? Ni ipi hii Suratul An'am? Naomba ufahamu, ujifunze jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako. Hii Suratul An'am kwanza kabisa kushuka kwake ilivyokuwa inateremshwa. Kawaida Qur'ani huwa inashushwa na malaika Jibril, lakini mara nyingi huwa inashuka kidogo kidogo. Baadhi ya sura utakuta inashuka aya kadhaa, zinashuka tena aya kadhaa, aidha baadhi ya aya zikashukia Maka, baadhi ya aya zikashukia Madina. Lakini hii Suratul An'am yenyewe ilishuka kwa pamoja, haijashuka kidogo kidogo. Hii inaonesha ni jinsi gani Suratul An'am ilivyokuwa imekamilishwa tangu inaletwa. Yaani Mwenyezi Mungu alikwisha iwekea ukamilifu wa moja kwa moja, direct, ikaja moja kwa moja jinsi ilivyo, ilikuwa imekamilika Suratul An'am. Kwa hii moja inakuonesha kwamba ni uzito na maajabu ya Suratul An'am Mungu alileta kwa pamoja, tofauti na sura zingine zinakuja kidogo kidogo. Lakini kadhalika Suratul An'am wakati inashushwa haikuja na malaika mmoja. Kawaida ya Qur'ani huwa ikishushwa tu inakuja na malaika mmoja ambaye ni Jibril, huishusha Qur'ani hii. Lakini Suratul An'am Mwenyezi Mungu wakati anaileta, anaiteremsha duniani, sura hii ilishushwa ikiwa ina escort maalum. Yani kama kawaida yake malaika Jibril ndo mshushaji wa Qur'ani hii kumletea mtume, lakini wakati huo malaika Jibril alikuwa akiambatana nyuma yake na malaika 70, malaika 70. Kwa hiyo waliteremsha malaika 70 Suratul An'am. Ilikuwa ina escort maalum. Lakini hii Suratul An'am wakati inashuka ikiwa imeambatana na malaika 70, walikuwa wakishuka na uradi maalum ambao walikuwa wakiutamka, ambako walikuwa wakishuka malaika hao wakisema wenyewe Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Huu ndio ulikuwa uradi maalumu waliokuwa wakishuka nao malaika 70 wakimsindikiza Jibril katika kuiteremsha Suratul An'am. Hii inaonyesha ni jinsi gani sura hii ilivyokuwa hatari, ilivyokuwa inatisha. Ndugu zangu, hifadhini Suratul An'am kichwani, itawafaa katika maisha yenu. Ukimkuta mtu kahifadhi Suratul An'am kichwani, huyo mtu jembe, anatisha kama njaa ya asubuhi. Muogope mtu huyo, kwa sababu kaweka hazina ya hatari, kaweka kitu kizito na kikubwa. Fanya vyovyote utakavyofanya, lakini Suratul An'am iwe kichwani. Ama kwa wale ambao pengine wao hawawezi kuhifadhi Suratul An'am kichwani, basi fanya juhudi uijue tu hata kuisoma, maana kuna mwingine ameishia juzuu moja, juzuu mbili, lakini ukimkuta anaweza kusoma Suratu Yasin na sura zingine zingine za dua. Basi hifadhi au jifunze na hii Suratul An'am, wallahi utafurahi na utastafidi katika maisha yako. Suratul An'am ina hatari kubwa ndugu zangu. Lakini kadhalika tuseme kwamba hii Suratul An'am matumizi yake sasa ni yapi? Unaitumiaje Suratul An'am? Hapo sasa ndipo kwenye mafunzo, na tega masikio yako vizuri ili nikufundishe na ufundishike na uelewe namna inavyoweza kufanya kazi Suratul An'am. Jitahidi kwanza kabisa hakikisha unachukua udhu, pata udhu wako uliokuwa safi, ingia chumbani kwako, sehemu ambayo iko tohara, chumba cha tohara kabisa kilichokuwa safi, kisichokuwa na najis. Lakini pia kadhalika tandika mswala wako, elekea kibla, anza kusoma hichi kifuatacho. Utakapoanza kusoma utasoma utakapoelekea kibla, kwanza kabisa soma mswalie Mtume mara 11. Mara 11 mara utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, mara 11. Kisha baada ya kumsalia Mtume mara 11 utasema hivi, utamsabihi Allah kwa kusema Subhanallah, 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 Subhanallah. Pia nayo utaisoma mara 11. Utamsabihi Allah kwa staili hiyo. Lakini kadhalika fanya istighfar mara 11. Utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha baada ya kumaliza istighfar mara 11, sasa ndipo utaisoma sura hii mpaka aya ya 124. Utaisoma Suratul An'am mpaka kufikia aya ya 124, ambako Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Kisha ukishamaliza hapo, ukifikia aya hiyo utasimama kwanza kuto kuendelea kusoma na Suratul An'am, kisha utaisoma dua hii. Dua ipi hii utaisoma? Sikiliza kwa umakini, soma dua hii. Inasema naomba nikutajie taratibu ili upate kuandika. Wengi wananitafuta katika simu, shekhe, tuandikie hiyo, tuandikie. Basi si unasikia? Hebu sikiliza vizuri kwa umakini alafu andika. Wewe ambaye hujui kuandika Kiarabu, andika hata Kiswahili. Inasema hivi: Ilahi manilladhi da'aka falam tujibhu. Narudia tena, ilahi manilladhi da'aka falam tujibhu. Narudia tena, ilahi manilladhi da'aka falam tujibhu. Mpaka hapo utashindwa kuandika. Kisha anasema wa manilladhi sa'alaka falam tu'tihi, wa manilladhi sa'alaka falam tu'tihi, wa manilladhi sa'alaka falam tu'tihi. Kisha wa manilladhi istajara bika falam tujirhu, wa manilladhi istajara bika falam tujirhu, wa manilladhi istajara bika falam tujirhu. Na hapo utashindwa kuandika. Tunaendelea. Wa manilladhi ista'ana bika falam tu'inhu, wa manilladhi ista'ana bika falam tu'inhu, wa manilladhi ista'ana bika falam tu'inhu. Naamini unaweza kuandika. Wa manilladhi ista'ana bika falam tu'inhu, kisha wa manilladhi tawakkala alayka falam takfihi, falam takfiyahu. Tarudia tena. Wa manilladhi tawakkala alayka falam takifuhu, samahani. Wa manilladhi tawakkala alayka falam takfiyahu, falam takifhu. Wa manilladhi tawakkala alayka falam takifuhu, falam takifuhu, falam takifuhu. Hiyo ndiyo dua ambayo utakayekwenda kuiandika. Kadhalika utaendelea kwa kusema, kisha utaendelea kusema aghithna, utasema ya mu'idh, ya mu'idh, ya mu'idh, a'ithna, a'ithna ya mu'idh, ya mu'idh, a'ithna ya mu'idh, ya mu'idh, a'ithna ya mu'idh. Utaisoma hivyo mara tatu. Kisha utasema if'al bina ma anta ahlu, if'al bina ma anta ahlu, wala taf'al bina ma nahnu ahlu, fa innaka anta taqwa, fa innaka ahlu taqwa, fa innaka ahlu taqwa. Narudia tena, fa innaka ahlu taqwa wa ahlul maghfira, wa ahlul maghfira, fa innaka ahlu taqwa wa ahlul maghfira. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimeimaliza. Iandike sura hii, itakuwa sahali kwako. Sasa sura hii kwa yoyote yule ambaye atakayeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumbadilishia maisha yake kutoka katika dhiki kuja katika faraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala, endapo ukiisoma sura hii, atakuondoshea shida zako na ataitengeneza mali yako na atakurekebishia maisha yako, na Mungu atakupa mali na Mungu atakupa fedha, na ikiwezekana Mungu atakupa utajiri kwa kuitumia Suratul An'am. Mungu atakuondoshea shida, Mungu atakuletea ufahamu, Mungu atakuletea sahali katika kila jambo lako lililokuwa zito, Mungu atakufanyia wepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakurekebishia mipango yako ya biashara, kama ni michezo, kama ni masomo, kama ni kila kitu kile ambacho umeamua kukifanya, basi hakikisha kwamba Mungu atakufanyia sahali katika mambo yako. Inshallah, kufikia hapo nafikiri hiyo ndiyo Suratul An'am, na hayo ndiyo maajabu ya Suratul An'am. Nenda kaifanye, alafu utaona mambo yake. Lakini pia nirudie tena kutoa tangazo ya kwamba tunacho kitabu cha majina 30, na kitabu hichi cha majina 30 ni kila jina na dua yake na mfumo wake na tabia zake na muda wake. Utaweza kusoma dua tofauti tofauti. Yaani ukiwa na kitabu hichi basi unaweza hata ukawafanyia watu dua na wakakushukuru. Unaweza kuwa ni daktari, unaweza kuwa ni mtu wa dua. Na uzuri ni kwamba hazina mafunzo makubwa, wala dua hizi sio kubwa. Mfano unaambiwa tu soma Ar-Rahmani labda mara 500, au soma Arrahimu mara 1000, au soma Almalik mara kadhaa, au soma Alqudusu mara kadhaa. Basi tu maelekezo ndio hayo, uisome kwa muda gani na muda gani. Na wallahi watu wengi ambao wamechukua vitabu hivi, wengi wamenipigia simu na wakaniambia, shekhe, tunashukuru kwa tulichokifanya na kimetusaidia na nimeona majibu yake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidishie kheri na awabariki na awazidishie baraka inshallah. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Bado nipo katika ardhi ya Kenya, Masha Allah, nipo katika jiji la Nairobi na walillahi alhamdu, nipo hapa kwa ajili ya masuala ya kitiba pamoja na dua inshallah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum. Namba zetu za simu ni 0713 52 19 44, 0713 52 19 44. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.